Asilimia kubwa ya watu wengi wamekataa siasa ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuweza kuzungumza kile ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya Muungano Day ambayo ilifanyika katika nchi ya Zanzibar, ambapo Tundu Lissu alizungumza kuhusiana na namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kama sio rais wa Tanganyika ni rais wa Zanzibar. Kwa hiyo kuna mijadala mizito kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Fatuma Karume ambaye anafahamika kama Shangazi. Yeye ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake. Amesema kuna utofauti mkubwa baina ya siasa na hoja na siasa za ubaguzi. Tundu Lissu, hizi siasa ni za ubaguzi. Umefanya siasa hizi za ubaguzi zinaleta manufaa za mapito tu ambayo kwa sera ya Chadema ni kutokuwa na rais wa Tanzania kutoka Zanzibar milele. Kwa hiyo haya ambayo unayafanya sio mema kwenye siasa za Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameandika Shangazi hapa mara baada ya kuweza kuona hii video ambayo ya Tundu Lissu ikiwa inamzungumzia rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Lakini pia kuna watu ambao kama wametoa maoni yao wanasema haya sababu wewe pia ni Mzanzibari, mnufaika wa muungano, lakini Lissu angewabagua Tanganyika, lakini inatufanya sisi tuweze kufyata. Ukweli ni kwamba huu muungano umeua kabisa identity ya Mtanganyika, unabakiza identity ya Zanzibari. Lakini mwingine anasema Fatuma, umethibitisha sasa kwamba wewe ni mbaguzi. Sasa kila unapoguswa mtu kutoka Zenji, sikiliza bana, hizi hoja za Tielo huwezi kutulia utoe mlio. Mwingine anasema tumeongea yote, ustaki huenda hili la Uzanzibari kwa sababu ni Mzanzibari linatushtua kidogo. Unawezaje kuuza rasilimali za nchi kirahisi hivi kama kweli una uchungu wa taifa lako? Mwingine anasema mambo haya ni mambo ambayo tulishawahi yazungumza sana, lakini kwa sasa naona kama sisi tuna yazungumza mapya tena. Mwingine anasema inafaa sana kubagua kwa sababu hili tuheshimiane. Look here, Wakenya ni wabaguzi sana, makabila yao wanayadharauliana na kuonekana wivu, lakini ni nchi inayoendelea. Ubaguzi ni nyenzo muhimu ili kuheshimiana. Samia anatuumiza kuuza bandari zetu, maumivu haya tutaishia nayo miaka mingi sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambayo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Fatuma alikuwa amekizungumza. Na hapa na kuachia moja kati ya sauti ya Tundu Lissu akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na yeye. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV.
60 ya sisi kuitwa Watanzania na maana zake. Unanielewa? Leo tuna miaka 60 tukiitwa Tanzania. Sawa sawa. Ndio maana kuna rais ambaye ni Mzanzibari, sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Anaweza kwenda Ngorongoro akatoa amri kwa wanajeshi hawa, akasema fukuza Wamasai wote Ngorongoro, wapeleke Msomera. Msomera Handeni ni kilomita 547 kutoka Ngorongoro. Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60, huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivyo, kwa sababu asingekuwa rais wetu. Angefanya hivyo? Angefanya hivyo? Na sio Ngorongoro tu, na sio Loliondo tu. Sasa wanasema hivi, Longido yote hii, Monduli ambayo sio mjini, hiyo Monduli ya Mbugani yote, Ule upande wa kwenda nani Siha, nyuma ya Mlima Meru, ile nchi ya Masai yote, sio yote ile, Simanjiro yote, mpaka huku wapi huku Minjingu na maeneo mengine ya wafugaji yote, wanasema hivi. Na haya vile vile wanayatenga kuwa maeneo tengefu, na wakiyatenga kuwa maeneo tengefu manake Wamasai wanafukuzwa kote. Ndio maneno anayozungumza sasa, ndio maneno anayozungumza huyu Mzanzibari ambaye ni rais kwa sababu tu ni miaka 60 ya Tanzania. Bila miaka 60 Samia Suluhu Hassan asingekuwa anafukuza Wamasai. Anawafukuza kwa sababu ya miaka 60, sababu ya kuwa muungano. Mnanielewa? Mnanifahamu? Na sio maeneo ya Umasaini tu, na sio ya Umasaini tu. Mimi nimetembea nchi hii mwaka jana, mwaka mzima nafanya mikutano ya hadhara kila mahali. Ni kilio cha ardhi, kilio cha ardhi. Nchi hii kuna kilio kikubwa cha ardhi nchi nzima, na kilio chote cha ardhi sababu yake ni moja. Rais anaamuru watu wake, mapolisi, ma-DC, wanajeshi waondoe watu kwenye maeneo yao. Mbeya, Morogoro, huko eneo lote la magharibi la Serengeti, kuanzia Tarime, Serengeti yenyewe kwenda Usukumani, kote kunapakana na Serengeti, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao. Ukienda magharibi kule Kigoma, Katavi, Tabora, Rukwa, watu kwa maelfu wanaondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya kuwa na rais ambaye wala hajachaguliwa. Hajachaguliwa. Nani aliyemchagua Samia Suluhu Hassan? Matokeo ya urais ya uchaguzi ule ya Magufuli na Samia na ya Tundu Lissu vile vile yako wapi? Babati walipata kiasi gani? Walipata wapi hizo kura? Hapa Babati ni ngapi? Mnanifahamu? Na yote haya ni kwa sababu ya nini? Ya miaka 60. Na hii miaka 60 iko kwenye katiba yenyewe. Ndio maana inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanifahamu?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.